Ndugu zangu, hasa followers wangu, habari ya muda huu. Shukrani pekee ziwaendee nyote ambao mmekuwa mkinifuatilia na kunisupport katika clip zangu ambazo nimekuwa nikizitengeneza na kuzirusha kwenye mitandao yangu ya kijamii, hasa Facebook, Instagram na TikTok, lakini pia YouTube kule najulikana kwa jina la LusebaTV. Ukienda bwana kule usahau kusubscribe na kucomment, lakini pia ushare kwa niaba ya watu wengine waweze kupata update zangu. Bwana, muda huu nadhani mnaona hiyo clip kidogo inayoendelea endelea hapo. Hao bana ni raia wa Irani. Ehe. Moja kati ya nchi ambayo ina mzozo mkubwa sana na nchi ya Israel. Sasa nini kinachoendelea kutokea hapo? Hebu tukaitazame kwanza kidogo. Wapendwa, inasikitisha, yani inahuzunisha sana. Na binadamu sisi tumekuwa ni wanyama sana, na hasa sisi wa Afrika tumekuwa ni watu wa copy and paste. Ni ajabu kubwa sana kuona baadhi ya Waafrika tunaliombea taifa la Israeli na baadhi ya Waafrika tunaliombea taifa la Irani, lakini tunasahau kwamba Kongo ni moja kati ya Waafrika wenzetu ambao wamedumu katika vita kwa muda mrefu sana. Watu wanauana, watu wanakimbia majumba, watu wanahama makwao. Tanzania na baadhi ya nchi zimekuwa sasa ndo makazi yao ya kukimbilia kama wakimbizi. Lakini tuko tayari kukesha tukiomba, kumuomba Mungu aiokoe Israel, kumuomba Mungu aiokoe Iran. Hebu tazama wao kwa wao unyama wanaofanyana. Yaani hiyo ni TV, unajiuliza TV imefanya nini? Anayeongea ni Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa nchi ya Israel, akiwa katika harakati za kutoa taarifa anazozijua yeye katika nchi yake zinazohusiana na nchi yake ya Israel. Lakini hawa ndugu zetu hawa wa Irani hawataki kuona kabisa hata sura yao. Ameamua kuchukua fimbo, sijui ni rungu, sijui ni nini, vunja vunja TV, vunja vunja TV, yani kuonesha kwamba huyu mtu kiasi kwamba angemkamata, yani angemla nyama. Hey. Ndugu zanguni, mambo ni magumu, mambo yanasikitisha, mambo ni ya ajabu sana. Mimi nahisi kwa ujumla niwaombe tu Waafrika popote pale ulipo, pray for Africans, pray for Africa. Wazungu hawa hawaeleweki, hawa ndio wametuletea imani, lakini hawa ndio wanatuletea matatizo makubwa ndani ya bara letu hili la Afrika. Hawajawahi kutuacha salama hata siku moja. Just imagine kama wao kwa wao wanaweza kugombana hivyo. Na mashaka, je, kama huyu Mungu wao wanaweza katuibia siri ya kuweza kweli atufikishe mbinguni? Haya ni mambo ambayo mimi nimekuwa nikiyafikiria mpaka napata ukakasi na mashaka makubwa sana. Hebu angalia huo unyama wanaendelea kufanyana.